Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Leo tutajifunza njia nyepesi ya kuharibu uchawi uliotupiwa kwenye kizingiti cha mlango au ndani ya nguo au chumbani. Ndugu zangu watazamaji, ni njia nyepesi sana. Njia ya kuharibu uchawi uliotupiwa kwenye kizingiti cha mlango au ndani ya nguo au chumbani ni njia nyepesi sana. Nayo tunachotakiwa kufanya, tutachukua maji ya kutosha kama haya ambayo tumeandaa hapa. Tutachukua maji ya kutosha kama haya ambayo tumeandaa hapa kwa ajili ya kumwagia sehemu ambayo tutahisi imetupiwa uchawi. Tutachukua maji kama haya ambavyo kama tunavyoyaona hapo, kwa sharti yawe yamekaribia kujaa kwenye chupa kama yanavyoonekana haya maji yangu hapa, yanaonekana kabisa kwamba ni maji ambayo yamekaribia kujaa katika hiyo chupa, yani yasiwe nusu wala yasiwe robo, ni maji yanatakiwa yawe yamekaribia kujaa kwenye chupa ambayo tutayachukulia hayo maji. Na wakati wa kuyasomea haya maji utayaweka au tutayaweka karibu na mdomo. Wakati huo tumeyafungua kama hivi, tutayaweka karibu na mdomo, kwa maana utayasogeza hivi mpaka karibu na mdomo wako. Hali ya kuwa hewa inayotoka mdomoni wakati unasoma inatakiwa iingie kwenye hayo maji. Na tutayasomea maji yetu kwanza kabisa, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kisha cha kwanza kusoma tutasoma sura ya kwanza. Tutasoma sura ya kwanza ambayo ni suratu Al-Fatiha, kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 7. Inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Kwa hiyo tutayasomea kwanza sura hiyo, kisha tutayasomea sura ya pili aya ya 255 ambayo ni suratu Al-Baqara, ayatu Al-Kursi. Aya itakuwa ni ayatu Al-Kursi. Aya inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fi samawati wa ma fil ard, man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Kisha baada ya kusoma ayatu al-Kursi Tutayasomea maji yetu kama haya ambayo tunayaona hapa mbele ambayo tumeandaa, na maji yanatakiwa yawe masafi, yawe mazuri. Sikusudii masafi kama haya kwa kuwa yameandikwa masafi, hapana. Yani ni maji masafi ambayo yanafaa kunywa, tunaweza kusema au kuoga, ni maji ambayo yasiwe machafu. Kwa hiyo baada ya kuyasomea ayatu kursiyu, tutayasomea aya za kuharibu uchawi ambazo ni aya ya 118 mpaka 122, aya ambazo zinapatikana katika suratu Al-A'raf sura ya 7. Aya zinasema kama ifuatavyo: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa auhayna ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqaf ma yafikun. Fawaqa'a alhaqqu wa batala ma kanu ya'malun. Faghulibu hunalika wanqalabu saghirin. Wa ulqiya as-saharatu sajidin. Qalu amanna birabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Sio vibaya kama utarudia wa ulqiya as-saharatu sajidin, wa ulqiya as-saharatu sajidin, wa ulqiya as-saharatu as-sajidin. Kisha tutayasomea sura ya 10 aya ya 81 mpaka aya ya 82. Aya zinasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qala Musa ma ji'tum bihi sihru inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin wa yuhiqqu Allahu alhaqqa bikalimatihi walau kariha almujrimun. Utairudia rudia mara nyingi sana aya inayosema au kipande kinachosema inna Allaha sayubtiluhu, inna Allaha sayubtiluhu, inna Allaha sayubtiluhu. Aya hii ama kipande hiki utakirudia. Kisha na hii ni sura ya 10, suratu Yunus, ni utaanzia aya 81 mpaka aya 82. Kisha tutasomea sura ya 20, Suratu Taha, aya ya 69. Aya ya 69 inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, innama sana'u kaidu sahirin wala yuflihu sahiru haythu ata. Innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haythu ata. Innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haythu ata. Utairudia rudia haya hii kama ni mara 9 au mara 11 au kama tutakavyokuja kusema huko mbele. Kisha tutayasomea maji yetu sura ya 113 aya ya kwanza mpaka aya ya 5 ambao ni suratu An-Nas, kul a'udhu birabbil falaq. Taban suratul Falaq, kul a'udhu birabbil falaq. Kisha tutayasomea sura ya 114 aya ya kwanza mpaka aya ya 6. Utasoma mara saba saba aya hizi, alafu utayapulizia mara tatu maji hayo na utanyunyiza kizingitini na ndani ya chumba. Na kama unahisi nguo pia zimefanyiwa uchawi, basi baada ya kuzifua katika yale maji ya kusuuzia nguo utachanganya na maji yetu ambayo tumeyasomea dua. Biidhnillahi lkarim, uchawi utaharibika insha Allahu taala. Namuomba Allah subhana aninufaishe mimi na ninyi kupitia video hii. Wajazakumullahu khaira.
Asante kwa kuichagua Siri za Bongo. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.